Leo ningetaka tuweze kujua kupitia kwa Roho wa Mungu mtumishi wa Mungu ni nani na tunatakiwa kufanya nini. Ni kwa sababu ni Mungu amejitwalia na ametupatia mtumishi wa Mungu. Paulo alikuwa amepingwa kwa sababu alikuwa ameleta ufufuo katika kijiji ama mji wa Korintho. Alikuwa amefanya watu waache tabia mbaya, alikuwa ameleta watu wakakuwa na maono tofauti, walikuwa wameanza kusikia Mungu na kukaamka kizazi ambacho kilikuwa kikimpinga, na watu wakaanza kuwa na kugairi na shaka, kweli hawa ni watumishi wa Mungu. Na ndivyo Paulo hapa amesema sisi tulio na haki, sisi tuna haki. Na ndivyo anauliza maswali magumu. Nilisoma wiki mzima haya maswali na nikauliza Mungu, nipatie uwepo, nipatie neema, maana ni maswali mazito. Paulo anauliza, je, hatuna haki? Je, hatuna haki ya kutembea na wake wetu? Hakuna haki ya kuweza kukula? Hatuna haki ya mshahara? Ama ni sisi pekee tunatakiwa tufanye kazi ili tuweze kula na kukunywa? Kwani hatuna haki ya madhabahu? Haleluya! Anauliza kanisa, na siku ya leo ninataka kuuliza maswali haya. Kwani mtumishi hana haki? Hana haki ya kusherekea, hana haki ya kukula kutoka kwa madhabahu, hana haki ya kusherekea. Na anasema kuna mitume wengine ambao wanasherekea kazi, ambao wanafanyia Mungu. Kuna mitume wengine ambao wanatembea na wake wao wakiwa sawa, lakini mimi na Barnaba, kwani hatuna haki? Halo, mitume hawana haki? Ni mkulima mgani ambaye akifanya kazi mizabibu iweze kumea anaambiwa hawezi kukula? Ni mjeshi mgani akienda kwa vita ni yeye anagharamia vita? Bwana asifiwe. Ni mwanajeshi mgani akitumwa Kismayo anaambiwa tafuta vitu za vita, tafuta mshahara wa boma yako, ili hali ameenda vita? Maswali magumu. Na siku ya leo watu wameharibu injili na wamesema watumishi wa Mungu hawawezi kusimamiwa, hawatakiwa kula kutoka mifuko yetu, lakini maandiko inasema wako na haki kukula kutoka kwa madhabahu. Najua mtumishi wetu anasema yeye anataka watu wakue wasikue wakisumbuka, lakini Mungu amenipatia neno ambalo lilikuwa ngumu, ya kwamba hii madhabahu inaye kuhani, na kuhani anatakiwa angaliwe na watu ambao ni thibitisho ya kazi yake. Paulo aliuliza, si nyinyi ni matunda ya kazi yangu? Wakorintho, nyinyi ambao mmedanganyika, si nyinyi ni matunda ya kazi yangu? Mtumishi wa Mungu alisema asubuhi hapa, kuna watu wanaangalia, anasema ya kwamba kumbe kuna Mungu, kwa sababu alishikana na wao akawaonyesha njia, wakaanza kufanya biashara, biashara zikanawiri, biashara zikanawiri, wengine wakapata promotion, wengine wakabarikiwa, wengine wameinuliwa, magari zimejaa nje. Je, ako na haki? Uliza mwenzako, je, mtumishi ako na haki? Paulo anasema ya kwamba hata sisi tuna haki. Hey, hata yeye ako na haki. Anasema jambo ya pili, Mimi niliitwa na Mungu. Anasema mimi sikujiita. Sikujiita, niliitwa na Mungu, na sijali kama mtasimama na mimi, lakini naweza yote kupitia yule unipatia nguvu. Lakini watu wa Mungu, iko laana wakati watumishi wa Mungu wanataabika na sisi tunakula na tunakunywa. Halo? Jambo ya tatu anasema ya kwamba sisi tumehubiri Injili, hatukuja kupiga siasa, hatukuja kuambia watu wapande mbegu, lakini tulihubiri Injili. Ndivyo tunaona mambo ikibadilika. Ndivyo nimeona watu wa Korintho mkiweza kuinuka, na jioni ya leo, dhuhuri ya leo, ndivyo tumebadilika. Ndivyo ukiona mama amebadilika, ukiona kijana amebadilika, mzee amebadilika, kwa sababu ndani ya madhabahu haya kuna mtumishi anahubiri Injili ambayo inabadilisha. Na siku ya leo tunatangazia mbingu iweze kumuonekania, iweze kuonekania jamii yake, kwa sababu amesimama na Mungu. Je, tuko na haki? Namba 4, Paulo anasema there is evidence of our work. Na ikiwa kuna evidence ya kazi, wale ambao wameajiriwa, kukiwa na evidence ya kazi, wanajua kunakuwa na mshahara. Haleluya! Wakati nilikuwa nikifanya kazi, nilikuwa nikigojea siku ya mshahara kama vile mlinzi anagojea asubuhi, kwa sababu nitalipwa. Hata mchungaji ambaye anafanya kazi ya Mungu anagojea watu ambao watasimama na yeye, anagojea watu ambao watamtia moyo, anagojea watu watamwambia mambo inaweza kuwa magumu, lakini msalaba iko, kazi ya Bwana itaendelea, kazi ya Bwana itaendelea. Hata kukiwa na vita, wanamwambia usime moyo, we are behind you. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa na vita hapa, na nikaambia pastor, haijalishi, lakini tutasonga mbele. We are behind you. We are behind you, man of God. Usijali watasema nini. Wengine walisema ya kwamba sisi ni waabudu ya shetani, kanisa haiwezi kunenepa hivi, lakini tukasema yule Mungu tunangoja atabadilisha watu, atabadilisha watu. Oh my God, we thank Jehovah kwamba kuna kitu imetendeka. Na nikiangalia hivi ninaona matunda ya hiyo kazi. Haleluya! Tulikuwa tumefika pale pale, akina mama wamefika pale, hiyo kiti ya tatu hiyo. Pastor, unakumbuka tulikuwa kiti ya tatu pale, na katikati ya nusu ya hao watu tulikuwa tunapatiwa na Shabab. Shabab ndio walikuwa wanatupatia waibaji. Kwa hivyo nusu ya watu wale wa kanisa ilikuwa ni watu wa Shabab. Lakini Mungu akatenda, Mungu akatutendea. Ninashukuru mfalme wa wafalme ya kwamba akatupatia maono, tukasema tutafanya hii, tutafanya hii, naye Mungu anapiga muhuri. Na ndivyo nina ushujaa nikisema ya kwamba when you honor the man of God, wakati unasimama na kazi ya Mungu, naye anasimama na yako, anasimama na jamii yako. Ingali kunaweza kuwa zito, lakini Bwana anasimama na wewe. Watu wa Mungu, kuna mambo matano nataka tujue kutokana na hiyo maandiko tumesoma, na uende uendelee katika hiyo somo la Corinthians, uende mpaka 18, utaona vile Mungu anasema ya kwamba one, man of God has a right to partake of a material blessing from us. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu wana haki ya kupata baraka zetu za material things kutoka kwetu. Paulo anauliza, ikiwa sisi tunapanda mapando ya kiroho, iko shida mkitubariki? Iko shida? Ikiwa mtumishi wa Mungu And I think, Reverend, in future tukiwa na Pastors Day, inakuwa Pastors Day alafu tunakurelease uende holiday. Unaenda kupumzika. Iko shida ikiwa mtumishi wa Mungu anaweza kusherekea mali yetu ikiwa amepanda za kiroho. Hapa kuna watu hawakuwa wakijua kuomba. Kuna watu ambao hawakujua wataenda wapi, lakini nikiangalia siku ya leo naona nyuso ambazo zimeng'aa, nyuso ambazo shetani alikuwa amalize, lakini mtumishi wa Mungu akatumiwa, akakubali kutumiwa na Mungu na mambo yetu ikabadilika. Basi itakuwa baya ikiwa atasherekea kutoka kwangu. They have a right kukula kutoka kwa mifuko yetu. Jambo ya pili, najua naangalia masaa. Jambo ya pili, they should have a share of the offering. Na hii ningetaka tafadhali mniruhusu niseme. Katika PEFA kuna vile ambao pesa upangwa na viongozi wanajua. Na hiyo katiba tutaifuata. Lakini watu wa Mungu, kuna watu ambao wakileta sadaka na malete fungu la 10, the next thing wanaifuata. Ilifanya nini? Haleluya! Kuna andiko nitasoma ambayo kutoka siku ya leo mtu wa Mungu hutaifuata na hutafuata offering tena na sadaka ukitoa hapa. Hutafuata tena. Haleluya! Na ningetaka nipatiwe hiyo andiko katika kitabu cha Hesabu. Hesabu 21. They should partake of the offering and tithes. Numbers. Na wewe kwa Kiswahili nataka kila mtu asikie. Hii najua ni ngumu, vile ilikuwa ngumu kwangu. Ni ngumu hii, ni mifupa leo. Haleluya. Kwa sababu kuna kitu watu wamedanganywa na watu wa dunia. No wonder kanisa za kiroho watu wanaendelea kufinyika, wale ambao hawana ufunuo. Numbers, Hesabu, Martin. Kitabu cha Hesabu 18. 18:21, 18. 18:21. What does he say? Kuhusu Walawi, hao nimewapa zaka zote ambazo Waisraeli hunitolea. Tuanze 20, tuanze 20 ili iweze kuingia mzuri. Tuanze 20. Mwenyezi Mungu akamwambia Aroni, wewe hutakuwa na urithi wowote katika nchi yao, wala kuwa na fungu lako miongoni mwao. Mimi ndimi fungu lako na urithi wako katika Waisraeli. Haleluya! Urithi wa watu wa Mungu ni Mungu. Mshahara wa watu wa Mungu ni Mungu mwenyewe, naye Mungu ako na strategy ya kupata hiyo mshahara. 21. Kwa hivyo ukiwa mtumishi wa Mungu, Pastor Degwa, umekuwa urithi wa Bwana. Payroll yako inabadilika, inakuwa payroll kwa Mungu. Kuhusu Walawi, hao nimewapa zaka zote ambacho Waisraeli hunitolea kuwa urithi wao. Haya yatakuwa malipo yao kwa huduma wanayotoa katika kunilitunza hema langu la makutano. Na tangu sasa watu wengine wa Israeli wasilikaribie hema la makutano, wasije wakatenda dhambi na kujiletea kifo. Hebu tuende 24, 23. Lakini Walawi peke yao ndio wataka hudumu katika hema la makutano na kuwajibika kikamilifu juu yake. Hili ni sharti la kudumu. It is a command. Ukiona pahali imeandikwa ni sharti, it is a command. Mungu habembelezi, anapatiana command. Sharti la kudumu katika vizazi vyenu vyote.
Walawi hawatakuwa na mali ya kurithi nchini Israel. Tuendelee. Kwa sababu zaka wanazonitolea Waisraeli nimewapa kuwa urithi wao. Ndiyo maana nimesema kwamba wao hawatakuwa na urithi katika Waisraeli. Ndugu zangu na dada zangu, ikiwa wewe uko pale na kuna mtumishi wa Mungu ama ulikuwa ndani ya utumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu analala njaa kwa sababu ulitoa fungu la 10 ukalifuata ukasema hutatoa tena. Wacha nikuambie, kutoka siku ya leo kuna laana juu yako. Malipo, salary ya watu wa Mungu Walawi ni matoleo ya watu wa Mungu. Ukitoa zaka zako, sadaka zako, maandiko inasema nilipatia Walawi, nimepatia watumishi wangu, hiyo ndiyo mshahara yao. Mimi sijawahi uliza zaka zangu zilienda wapi mtumishi. Sijawahi uliza ile kitu mtumishi nilikupatia ilienda wapi. Wakati mimi nimetoa kitu katika nyumba ya Mungu, najuanga nikienda hivi, nikirudi nitakuta njivu, kwa sababu ni sadaka nilitoa. Haleluya! Ukitoa sadaka uende, kesho shetani akwambie enda urudi, ile kitu unatakiwa kupata hapa ni jivu, ubebe jivu, kwa sababu ni sadaka ulitoa. Paulo anawaambia watumishi, watu wa Philippian, ya kwamba mumetoa sadaka. Kuna watu ambao wamejipatia laana wakisema sasa nitatoka hii kanisa lakini nipatiwe viti nilinunua. Kuna watu wamepata laana kwa sababu walisema mimi nililipa rent, nataka nirudiwe that rent. May God help us, watu wa Mungu. Nikitoa sadaka nijue imeteketea katika madhabahu ili ujipatie baraka. Lakini hatutakiwi kuambiwa maneno kama hayo, kwa sababu itatudunga kesho tukatae kutoa. Mungu akasema wale nitawabariki, wale 11 nitawabariki, nao watakuwa baraka katika madhabahu. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba watu ambao walicheza na madhabahu wakacheza na watu wa Mungu, hakuna mtu alienda mzuri. Haleluya. Na nashukuru mtumishi wa Mungu na viongozi wa hii kanisa kwa sababu ile matoleo imekuwa ikitolewa, imekuwa ikitunzwa vyema. Lakini kuna wachache na wengine walitoka hapo wakiwa na hasira, lakini Mungu wameenda na laana ya Bwana. Mama Kamau siku moja alikuwa akiniambia ya kwamba kuna kanisa ilikatika na wengine walikuwa wakisema ino twakire na marenge twendagia marenge tutiroima, lakini wote Mungu aliwatoa hiyo kanisa. Wakati umepeana sadaka, wakati umepeana vitu zako ili iweze kusimamia watu wa Mungu, forget about it and wait upon the Lord. Ngojea Mungu akubariki. Usigojee mtu akubariki, ngojea Mungu akubariki. Ngojea Mungu akutendee, kwa sababu ulileta sadaka ya kuteketeza. Haleluya, Bwana asifiwe. Ili Mungu akaweza kuonekana. Wako na haki ya kutumia fungu la 10 na matoleo yenu. Number 4. Number 3 rather. It is the duty of the church to meet the need of men of God. Ni kazi ya kanisa kukutana na mahitaji ya watu wa Mungu. Haleluya. Na matumishi ya Mungu ya watu wa Mungu ni mingi. Paulo umeona pale katika kitabu cha Wakorintho wa Filipi anasema najua mlikuwa na shauku ya kuniletea, lakini hamkuwa umepata nafasi. Lakini si kwa sababu ati nahitaji, kwa sababu yule aliniita anaweza kunilisha. Alilisha Elijah na nyama na mikate wakati wa kiangazi. Mtumishi wa Mungu anaweza kulishwa na Mungu.
Hatuhitaji. Anaweza kulishwa. Na Paulo anasema nimejifunza kufanya yote kupitia aliyeniita. Lakini Paulo anasema ninatafuta kitu ambacho kitaandikwa katika hazina yako mbinguni. Ninatafuta. Kwa hivyo wakati unatoa, unatakikana kujua ushafungua account mbinguni, umeanza kuiweka hazina. Haleluya. Tunajua jambo moja, mimi ni ama professional banker, na ninajua ya kwamba kuna watu wakikupigia simu uangalie akaunti yako yao, unaanza kuandaa mkutano wa kwenda kuangalia. Reverend akikupigia tu simu unamwambia hata usikuje, wacha nikuje kwa ofisi yako. Bwana asifiwe. Usikuje. Kuna mtu, kuna kumbuka I was managing, alikuwa na 150 million fixed deposit. Ikiisha tu hivi nilikuwa nakuchukua makaratasi na ninaenda ili aweze kuirenew. Bwana asifiwe. Kwa sababu of the value of the account. Ninataka kusema hivi, wakati hazina yako imejaa, wakati uko na shida, kwa sababu hazina yako kupitia madhabahu imeinuka, ukiwa na shida malaika wanasimama kwa sababu umeitana. Malaika wanakuja because you have value in the kingdom of God. Account yako ni mzito mbinguni. Haleluya. Tengeneza account yako mbinguni. Wacha mchezo bwana. Ikiwa hapa duniani watu wakipigiwa simu hivi, acha nikuulize, unafikiri mtu yule ambaye umanage account ya governor? Kuna watu tulikuwa tunaita kwa bank personal relationship manager. Reverend anajua. Nilikuwa nimemwasainia mtu mmoja, anamwangalia. Reverend alikuwa ameniambia anatuma dollars, ananunua magari. Umeongea na yeye? Reverend, si kulikuwa hivyo? Kabla hujatuma dola kesho tulikuwa tunakuongelesha leo na unapatiwa mpaka late. Hallelujah. I pray ya kwamba akaunti yako mbinguni itakuwa na hazina ya kutosha. Ukiwa na shida, malaika wanaambiwa tafadhali, umeona huyu mama? Umemuona? Kwa sababu Mungu anajua huyu mama anasimama na kazi yangu, huyu mama, huyu mzee anasimama na mtumishi wangu. Huyu mzee akiitana, malaika wanakuja. Baba Tede, yani ukikohoa tu nikahoma, malaika wa uponyaji anaambiwa uponyaji ufike haraka, kwa sababu yule hazina yake mbinguni ni tofauti. Hey, haleluya. Paulo anasema natafuta kitu ambacho kitawekwa katika hazina yako mbinguni. In other words, nataka kurembesha akaunti yako. Nataka irembeke. Bwana asifiwe. Nataka irembeke. Nataka ili ikiwa wakati mbingu itakuchukua, the crown yako itakuwa tofauti. Hey! Wakati tunasimama na madhabahu, tunasimama na watumishi wa Mungu, hazina yetu inakuwa tofauti. Number 5. Number 4, rather. Tuko 4, 5, 5. No, it is 5. Number 5. Meeting the man of God is a sacrifice acceptable and pleasing to God. Watu wa Mungu, kukakuwa na malaika wakapitia boma ya mtu anaitwa Abrahamu. Abrahamu akasema hapana, hamwezi kupita, simpatiwe tu maji kwanza mnawe mguu. Haleluya. Na unajua hao watu siku hiyo walikuwa wakitembea. No wonder Yesu alisema wakati mtakuta mtu ambaye atawapatia maji mbarikini. Kwa sababu walikuwa wanatembea kilomita mingi miguu wakihubiri Injili. Sasa hawa malaika walikuja kupitia binadamu. Walikuwa wametembea na walikuwa wamechakaa miguu. Wale walikaletu Reverend, wale walitembea mguu, wanajua kuchakaa ni nini. Wako nginya na mwatuko ngigana ya shilingi 10. Mwatuka. Haleluya.
Ngai nĩ mwega, no twĩkĩraga iratũ thĩinĩ wa Jesu. Hallelujah. Lakini miatuka ilikuwa mingi kama Kalahari Desert huku ndani, lakini Mungu ni mwema. Blanketi tulikuwa tunanunuliwa blanketi, lakini hairaruki kwa sababu wakati wake umefika, lakini inafanyiwa justice na vile miguu iko. Juzi nilionyesha kama au nilikuwa nimepigwa bila viatu, akaniuliza, "Daddy, kwani hamkuwa mkivalia viatu?" Haleluya. Hawezi, hajui kutovalia viatu namna gani. So back to my point. Yani hawa malaika wakaenda wakakutana, wakakuta Abraham ameketi pahali kwa kivuli. Mzee ako na mawazo tu pale, mambo haimwendei mzuri. Hapo mbele alikuwa ameuliza Mungu, Mungu, hii mali yangu nitaachia nani? Malaika wakakuja wakaambia, aha, nyinyi mnaonekana kama ni watu wa Mungu, simketi tu tafadhali, mpatiwe tu maji mnawe miguu. Wakati walikuwa kinawa miguu, akaenda akaambia wajakazi wake, tafuteni dume ambaye ni mzuri, ambaye hajazeeka. Tiga guthia gwethera mutungatĩri ngũkũ ĩrutĩte nginya rwara, wachana na hiyo maneno. Tafuta ambaye ni soft, kang'ombe achinjiwe. Alafu akaita mke wake, tafadhali tengeneza chapo mzuri tafadhali, haraka haraka. Before waoge walikuwa na chakula. Watu wa Mungu wakalishwa na mtu na kuhani mkuu ambaye anaitwa Abraham, wakakula. Baada ya kukula na wakajaa, baraka ikaanza kutoka, makianjia guthothoka guthothoka irathimo. Wakaanza kuambia Abraham, mke wako ako nako wapi? Ako wapi huyu mke wako? Tunasikia hapa katika anga ya kiroho, hapa hakuna mtoto. Umetetesha Mungu sana ya kwamba hauna mrithi. Mbingu inatangaza ya kwamba katika uzao wa binadamu hapa kutakuwa na kijana. Ninataka kutangaza siku ya leo, wakati tunamlisha mtumishi wa Mungu, wakati tunasimama na mtumishi wa Mungu, wacha mbingu ifunguke, ianze kunena baraka juu ya jamii yako, ianze kunena jamii baraka juu ya watoto wako, kwa sababu umesimama na mtu wa Mungu. Imagine unashughulikia mtu wa Mungu, mbingu inashindwa kuketi. Inauliza, ako wapi? Ako wapi abarikiwe saa hii? Nani huyo ambaye hana kazi aweze kupata kazi? Nani huyo ndoa yake imevunjika iweze kurejea? Nani huyo ambaye ni mgonjwa aweze kupata uponyaji? Kwa sababu kusimama na mtu wa Mungu ni baraka. Nawezaje nikasahau yule mama ambaye ameandikwa katika kitabu cha Wafalme? Mama alikuwa tajiri lakini hakukuwa mtoto, lakini wakati alisimama na mtumishi wa Mungu akaambia bwanake, huyu mzee ambaye anapitanga hapa kila siku anaonekana ni kama mtumishi wa Mungu na anachomeka sana na jua, naona tumtengenezee kanyumba pale kwa geta, halafu tumwekee kitanda akanaweza kupumzika pale, tunamwekea tumaji anakunywa. Oh my God, wakati alikuwa ametosheka, alikuwa amepata kuridhika, sacrifice ikaanza kuongea, ikaanza kuguza mbingu, mbingu ikasema, hey, mama aitwe. Haleluya. Mama akaitwa, akaulizwa, iko shida? Mimi najuana mpaka na serikali. Iko shida, iko shida. Niambie governor mambo yako iangaliwe, niangalie, niambie president, hiyo shamba walikuwa wakitaka kunyang'anya. Hata ikiwa watu wa mbinguni wameshindwa, ninaye Mungu mkuu ambaye anaweza kuingilia hiyo jambo. Mama akasema hakuna, lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu aliona hii dhabihu ni zaidi ya dhabihu na imekuwa acceptable in heaven, akaambia Gehazi, tafadhali enda ufanye uchunguzi, uniletee ripoti. Maandiko inasema Gehazi akasema ule mama hana mtoto. In other word, yule mama si fruitful. Yani kuzaa kwake kuwa na matunda. Watu wengine saa hii hawana matunda hata kazi ile wanafanya. Ninatangaza kupitia kusimama na watu wa Mungu jioni ya leo, may your work be fruitful in the name of Jesus. Wacha kazi yako ikazae matunda, wacha jamii yako ikazae matunda, na ile matunda itazaliwa ikaweza kuwa baraka katika maisha yako in Jesus name. Mama akaambiwa kama uzao wa binadamu hapa kutakuwa na mtoto. And true to the word of the man of God, true to the man of God, kukakuwa na mtoto pale. May God raise our understanding ya kujua tunatakana kusimama na watumishi wa Mungu.
Ile ambayo tumedanganywa. Niliomba Mungu nikaambia Mungu, vunja masomo yote ambayo ni mapotovu, ambao watu wa Mungu wamefunzwa wasikuwe wakisimama na watumishi wa Mungu. Usichekelee mtumishi wa Mungu wakati unaona anahubiri na kiatu imeraruka. Wakati unaona mtumishi wa Mungu hayuko sawa, ujue hata hiyo kanisa haiwezi kuinuliwa. Wakati madhabahu imechapa, kwa sababu hakuna mtu anatunza madhabahu, ujue ya kwamba hata wewe huwezi kuinuliwa. Hapa ninajua pastor tumededicate nyumba nyingi sana. Si ni kweli? Si watoto wameenda university na macolleges kwa sababu madhabahu, tumetunza madhabahu na tumesimama na mtu wa Mungu. May God bless you. May God cover everyone wakati tunasimama na watumishi wa Mungu katika jina kuu la Yesu. Tusimame dakika moja, tusimame dakika moja.